Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na sehemu ya pili ya mada hii, umuhimu wa kutakasa nafsi. Dada zangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala anapotaja yani zakat ndani ya Quran bila ya neno kutoa, maana yake ni zaka ya nafsi, yani usafi wa nafsi. Ibn Abbas radhiallahu anhuma alionyesha kwamba kinachokusudiwa na aya hii qad aflaha man tazakka, yani amefaulu aliyejitakasa na mabaya, maana yake ni zaka ya nafsi. Na Ibn Kathir pia akaunga mkono mtazamo huu wa Ibn Abbas kwa sababu sura au aya hii iliteremshwa Makka na kiasi cha zakat hakikuwekwa isipokuwa Makka. Kinachoashiria haya ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliwaeleza waumini kwa sifa hizi, wawe yani matajiri au maskini. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu mja wake Isa alayhi salam, wa awsani bisalati wazakati ma dumtu hayya, na amenifaradhishia swala na zaka madamu ningali hai. Imam wa wafasiri wa Quran At-Tabarani aliona yani kuna uwezekano mkubwa kwamba kinachokusudiwa au kinachomaanishwa na zaka hapa ni zaka ya nafsi. Ni zaka ya nini? Ya nafsi, kwa sababu Nabii Isa alayhi salam hakujulikana kwa usafi au utakaso wa pesa kiasi kwamba zaka ya pesa ingemlazimu. Allah subhanahu wa ta'ala pia amemsifu nabii wake Ismail alayhi salam kwa kusema, wa kana ya'muru ahlahu bis-salati waz-zakat, na alikuwa akiwaamrisha watu wa nyumbani, yani nyumbani mwake swala na zaka. Yani maana yake aliwaamrisha watu wa nyumbani mwake wote watoe zaka katika nafsi zao, yani wawe matajiri au maskini, na akawaamrisha kutoa zaka wakiwa matajiri kadhalika. Zaka ya nafsi, dada zangu katika imani, ni muhimu zaidi kuliko zaka ya mali, kwani ni wajibu kwa Waislamu wote, matajiri na maskini. Dada zangu katika imani, matendo yote ya ibada yanakusudiwa kutaka nini? Au kutoka kwa nafsi. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran, qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum dhalika azka lahum, waambie waumini wanaume wainamishe macho yao wasitazame yaliyokatazwa na wazilinde tupu zao, hili ni utakaso kwao. Na akasema tena Allah subhanahu wa ta'ala katika kuthibitisha kuwa matendo yote ya ibada yanakusudiwa kutoka katika nafsi. Wa idha sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab dhalikum atharu liqulubikum wa qulubihin, na mnapowaomba kitu basi waulizeni kwa nyuma ya pazia au stara. Yani hayo ni safi zaidi kwenyu kwa ajili ya nafsi zenyu na nafsi zao. Dada zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anataka yani kututakasa kwa nje na ndani. Utakaso wa nje ni kama vile kutawadha, ni kama vile usafi wa mwili, usafi wa mahala na usafi wa mavazi. Ama usafi wa ndani ambayo ni zaka ya nafsi, Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, walakin yuridu liyutahhirakum waliyutimma ni'matihi alaykum, lakini anataka kukutakaseni na kutimiza neema yake juu yenu. Kwa hivyo utakaso wa nafsi maana yake ni kusafisha nafsi kutokana na ushirikina, kutokana na madhambi yote makubwa na madogo na maadili maovu. Dada zangu katika imani, anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran, yauma la yanfa'u almalu wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, siku ambayo haitamfaa mtu mali wala watoto isipokuwa yule anayemjia Mola wake na moyo uliosalimika na madhambi, yani moyo msafi. Dada zangu katika imani, na lau kuwa si fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waumini na rehma yake, isingelitakasika hata nafsi moja. Allah subhanahu wa ta'ala akiitakia khairi nafsi huiweka ndani yake yatakayoitakasa na kuifanya khairi kutokana na matakwa na dhana, na ikiwa hataki hilo huiacha nafsi ile katika hali ambayo iliumbwa kwa ujinga na dhulma. Nafsi miongoni mwa maadui wakubwa, yani ni miongoni mwa maadui wakubwa wa mwanadamu, kwa sababu inataka dhulma na inapendelea maisha ya kidunia na maradhi yote ya nafsi hutoka humo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na shari ya nafsi. Kutoka kwa Abu Huraira imethibitishwa na hadith kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu, amesema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum walakin yanzur ila qulubikum wa a'malikum, yani Mwenyezi Mungu haangalii sura zenyu na nje, yani za nje, wala mali zenyu, bali anatazama nyoyo, yani nafsi zenyu na amali zenyu. Haya yamepokewa na Imam Muslim. Wa fi sahihain min hadith Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhuma anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala inna fil jasad mudghatun idha salahat salaha aljasad kulluhu wa in fasadat fasada aljasad kulluhu ala wa hiya alqalb. Yani kadhalika imepokewa yani pia kutoka kwa sahih mbili kutoka kwa An-Nu'man bin Bashir radhiallahu anhu amesema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, hakika ndani ya mwili kuna tonge la nyama ambalo likiwa sawa mwili mzima ni sawa, na ukiharibika mwili mzima yani unaharibika. Dada zangu katika imani, yani mojawapo ya malengo makuu ya ujumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa umma huu ulikuwa ni kuzitakasa nafsi. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaykum ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma. Yeye ndiye aliyetuma mtume miongoni mwa wasiojua kusoma miongoni mwao, awasomee aya zake na kuwatakasa na kuwafundisha kitabu na hikma. Dada zangu katika imani, ama nafsi iliyojaa maovu, nafsi iliyojaa majivuno, nafsi iliyojaa ufahari, nafsi iliyojaa uvivu wa kutenda mema na nafsi iliyo hai katika kutenda madhambi, basi hizo ndizo nafsi zetu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu nafsi hizi, fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, basi msijidai Kuwa nyinyi ni watakatifu. Yeye ndiye anayejua zaidi aliye mcha Mungu miongoni mwetu. Dada zangu katika imani, kama Waislamu lazima tujiamrishe sisi wenyewe na wengine kwa hikma na mawaidha mema, kutenda mema na tujizuie sisi wenyewe na wengine kufanya maovu. Yani kuhimizana katika kutenda mema ni wajibu, na kushirikiana, yani kuzitakasa nafsi ni aina moja wapo kubwa ya kushirikiana katika uadilifu na uchamungu, kwani nafsi zimejaa uovu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema katika hutuba zake, inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina. Yani sifa zote njema ni za Allah, tunamhimidi, tunamuomba msaada na msamaha, tunajikinga kwa Allah kutokana na shari za nafsi zetu. Wa fi hadithi sahihi alladhi rawahu Ahmad anna nabiyyu sallallahu alayhi wasallama allama Aba Bakr radiyallahu anhu hadha dua an yad'u bihi kulla sabahin wa masa'in: a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri shaitani wa shirkihi wa an aqtarifa ala nafsi su'an au ajurrahu ila muslim. Rawahu au ajurrahu ila muslim. Na katika yani hadith sahih iliyopokewa na Imam Ahmad ndani ya musnad yake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amemfundisha Abu Bakar radhiallahu anhu dua hii aisome kila asubuhi na jioni: najikinga kwako kutokana na shari ya nafsi yangu na shari ya sheitani na ushirikina wake, na nisitende maovu zaidi yangu au nisitende maovu dhidi yangu au kumletea Muislamu. Dada zangu katika imani, miongoni mwa njia za kuitakasa nafsi ni kwa tauhid. Tauhid ni mojawapo wa njia nzuri ya kuitakasa nafsi. Tauhid ambayo ndiyo njia kubwa ya uhakika kabisa ya kuitakasa nafsi, ni maana yake ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala au kumwabudu yeye peke yake pasina na kumshirikisha na chochote kile. Ikiwa kumwabudu Allah peke yake pasina na kumshirikisha na chochote kile, yani inafanikishwa na kitendo cha utiifu, na kisha utiifu huo uwe yani na ikhlas, yani uwe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi malipo yake ni makubwa na mengi. Ama kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kumshirikisha na mambo mengine yani visivyostahili, inaharibu ibada zote za mja na kupelekea laana ya milele katika moto wa Jahannam. Nafsi haiwezi kusafishwa kwa aina zote za ibada, kwa aina zote za ibada mpaka itakaswe kwa tauhid kwanza, nayo ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kuamini malaika wake, kuamini vitabu vyake, kuamini mitume wake, kuamini siku ya mwisho na hatima mema na mabaya. Kadri iman katika yani hili inavyokuwa na nguvu, ndivyo nafsi itakavyotakaswa na kuhakikishiwa na itazaa matunda mazuri yaliyo mema. Dada zangu katika imani, njia ya pili ya kuitakasa nafsi ni pamoja na kuwasamehe walio tudhulumu. Dada zangu katika imani, katika nukta hii, yani lilipotokea tukio la hadithi ya uzushi na kuzama waliozama katika watu, Allah subhanahu wa ta'ala yani aliteremsha aya ya kumtakasa Aisha radhiallahu anha. Alisema Abu Bakr na Allah subhanahu wa ta'ala yani akateremsha aya ya kumtakasa Aisha radhiallahu anha kutokana na uzushi ule. Alisema Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, na alikuwa akimpa chakula Mistah bin Uthatha radhiallahu anhu kwa sababu ya ujamaa na ufakiri wake.
Alisema Abubakar, na hapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sitamtolea tena sadaka Mistah bin Uthatha radhiallahu anhu milele, baada ya yale maneno aliyoyasema kwa Aisha radhiallahu anhu katika ile hadithi ya uzushi ya Aisha radhiallahu anhu. Alisema Abubakar Siddiq kuwa na hapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sitamtolea tena sadaka Mistah bin Uthatha radhiallahu anhu milele, baada ya yale maneno aliyoyasema kwa Aisha radhiallahu anha. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya zake katika Surat An-Nur aya 22: wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'ati an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah walyafu walyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira lakum wallahu ghafurur rahim. Na wasiape wale wenye mwendo mzuri na wenye wasaa miongoni mwenyu kuwapa waliojamaa na maskini na waliohama katika njia ya Mwenyezi Mungu, na wasamehe na waachilie mbali. Je, nyinyi hampendi Allah subhanahu wa ta'ala wasamehe? Na Allah ni mwingi wa msamaha na mwingi wa rehma. Baada ya kuteremshwa, dada zangu katika imani, kwa aya hiyo, akasema Abubakar radhiallahu anhu, kwa nini naapa kwa Allah, mimi napenda Allah yani anisamehe. Akarudia Abubakar radhiallahu anhu yani hali yake ya kumpa chakula na akasema, naapa kwa Allah sitaacha tena kumpa chakula milele. Haya yamepokewa na Al-Bukhari katika kitabu Tafsir na ni hadith nambari 4750. Dada zangu katika iman, huu ndio utu wa kikweli ambao hauna kuchelewa wala shaka, na ni kukubali kwa kikweli ambako hakuwezi kuathiriwa na starehe za kibinafsi. Ama njia ya nne ya kuitakasa nafsi zetu, njia ya tatu ya kuitakasa nafsi zetu ni pamoja na kutofuata nyayo za sheitani, kwani yeye anaamrisha mambo machafu na maovu. Kwa hiyo utakaso unamaanisha kujiepusha na mambo machafu na maovu na kujiepusha na nyayo za sheitani ambaye yani hatua yake ya kwanza ni husda na kiburi, kwani alimhusudu Adam alayhi salam na alikuwa na kiburi cha kumsujudia. Na njia ya nne ni ya kuitakasa nafsi zetu ni kutopenda kueneza zinaa miongoni mwa waumini na kutojihusisha nayo moja kwa moja au kwa njia isiyo ya moja kwa moja. Na njia ya sita kuitakasa nafsi zetu ni kuhifadhi ndimi zetu zisichafue heshima ya watu kwa kutusi, kusengenya, kusema uongo, yani kulani na kadhalika. Nitakomea hapo kwa leo, dada zangu katika iman. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aitakase nafsi zetu sote na tuwe miongoni mwa waja wema, na tuwe miongoni mwa waja wema. Shukran jazila wa barakallahu fikum.